Walikuwepo na wenyewe, yani ndo wamefika kama walitutangulia sana, wamefika kama usiku ule wa saa 7 saa 8. Kwa hiyo wote ndo tumekutana pale asubuhi. Lakini mama si ananijua kwamba paka safari alikuwa anakuja kwangu, tulishayamaliza na mzazi mwenzangu. Yule mama naye alikuja msibani, tulishayaongea. Basi mimi ndo nikawa mtu ehe.
Na hata mara mwisho hamkuachana vibaya na mkwe wako.
Hatukuachana vibaya na mkwe wangu alivyokuja msibani. Nilimsindikiza paka airport, akapanda ndege na wifi yangu, wakasafiri vizuri, hakukulikuwa kuna tatizo lolote. Basi mama akawa anapenda sana ule ukaribu wangu mimi. Yaani nataka mimi nikae naye hapa. Sasa tunajaribu kuorganize kitu gani kina miss, watu wanatakiwa wale, watu wanatakiwa wafanyaje. Sasa mimi namwambia kakangu, nyie kaeni, kaeni, pigeni hesabu, ongeeni kila kitu, alafu na ule mume wangu mtanishirikisha kwamba labda mimi nitoe kiasi gani, tufanyeje, kwa sababu pale
Yaani kinahitajika nini? Wewe upo, pesa ipo.
ehe, pesa ipo, sio tatizo ambalo nilikuwa nalo kwa muda ule. Hata ingekuwepo mtu achangii chochote au kama sio ule mwanaume wangu kuwa ananipa support, ni jambo ambalo lilikuwa lipo ndani ya uwezo wangu.
Yaani wao tu wapige hesabu zao.
Yani waseme kuna kitu gani kaka zangu wafuatilie kinapatikana wapi.
Issue si pesa yani.
Ehe. Yani ilikuwa tatizo sio pesa kabisa. Basi wakasema inabidi tununue mikeka.
Mikeka ya kukalia,
Ehe, sisi tunaita majamvi nyumbani ilivyozoea.
majamvi, okay.
Inunuliwe ile maturubali yafungwe, watu waweke kambi pale pale. Kwa sababu sio ni sehemu ambazo hazitabiriki. Mvua inaweza ikanyesha, nini kikatokea. Kwa hiyo tuende watu wanunue maturubali, wanunue nini. Wengine wanasema inunuliwe magodoro yatandikwe watu walale, kwa sababu hapa hatujui tunaondoka lini. Kwa sababu pia kuna utaratibu wa ndugu kuja huko mkoani. Pale alikuja baba zake wadogo, lakini ana mama zake wadogo ambao wote ni watu wa huko, ana wajomba, ana nani. Mpaka iwe confirmed tuchukue mwili wetu, na pia tunasubiri taarifa huko Arusha wako tayari kuzika siku gani. Yaani sisi tunasikiliza ratiba yao. Basi mwanaume wangu yule alonoa, namshukuru Mwenyezi Mungu alinisimamia vizuri pamoja na kaka zangu niliosafiri nao na yule shoga yangu Aziza. Pale watu walikuwepo wanavyojitokeza, wanapika, wanafanyaje. Sasa kule kuna kitu kidogo kina tofauti. Na kabla ya vile mimi sikuwahi kuhudhuria misiba, nikasema nimeenda kuhani msiba wa Wakristo. Niliishia tu kusikia mtu fulani anazikwa, anaagwa siku fulani, na kwa imani yangu mie sijawahi kumwaga maiti.
Waislamu hizo hasa kwa wa kike ni
Sijawahi. Ehe, hata kwenda makaburini vile mimi sijawahi. Kwa hiyo kule wanafunga redio mziki kama wa shughuli. Lakini wanapiga nyimbo zile za imani. Basi nyimbo zinapigwa, watu wanaomboleza. Watu wanakuambia inabidi mziki uletwe, mziki ufanyweje. Mama yake anakuambia alikuwepo ana kitu gani wanakiita wenyewe kama kikundi cha kusali.
Jumuiya.
Jumuiya, he, wana jumuiya ya kusali. Kwa hiyo pale lazima ibada ifanyike, ibada ya misa ya kuaga wale ambao hawatofanikiwa kwenda Arusha. Yaani pale lazima mazishi yafanyike, ambayo tutafanya mazishi ndio sisi tumchukue marehemu wetu tuondoke naye wapi? Arusha. Kwa hiyo kuna ratiba zikawa nyingi nyingi pale ambazo mimi nilikuwa napewa tu mrejesho kwenye kikao, lakini wale tofauti na sia Waislamu, mwanamke kwenye vikao vya msiba hauwekwi. Lakini kule tulikaa tunakaa meza moja na wale ndugu zake tuna organize. Mamake alikuwa kwenye hali mbaya, pressure ilikuwa imempanda, sukari imepanda, ana hali ni mbaya. Watoto wako kwenye hali mbaya. Organization kwa swala la usafiri lilishakamilika. Vitu vinavyohitajika watu wanaandika. Huko Arusha ambako sisi tutakuwa twende, mazishi yanakofanyika, ratiba nzima ya mazishi ikafanyika. Sio tukapewa swala la kwenda kununua sanda, kununua jeneza, mashada, kuna maua yale wanatia kwenye kaburi. Sio kama sie tunavozika tunaondoka. Wale kuna mashada, mapambo kabisa, mapambo yanasukwa, yanauzwa tena gharama. Tunatakiwa tuende mjini tukatengeneze t-shirt. Inatakiwa ipatikane picha kwa sababu kule hospitalini walisema marehemu aliharibika kutokana na ile ajali.
Ajali ilikuwa ni mbaya.
Ajali ilikuwa ni mbaya.
Yaani unaweza ukaenda bila na usimtambue.
Ehe, usimtambue.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Basi nilivyokuwa nakaa pale nyumbani, ile huzuni, kuna muda nilikuwa napata nipaondoke sasa. Kwa sababu yani marafiki watu wanamlilia. Unajua alikuwa ni mtu wa watu na ndo kwanza alikuwa na miaka 46. Yani bado ni kijana ambaye naweza nikasema ni kijana ambaye bado alikuwa kwenye chati yake nzuri, anatengeneza maisha yake, anafahamiana na watu, kuna watu amewatengeneza kwenye maisha yake. Basi mimi nilivyosikia ile safari watu wanaenda mjini sijui kufanyaje matisheti, nikasema mimi nisiendelee kukaa. Ngoja kidogo hata nitoke huko duniani ni refresh. Niende nijue nini na nini. Alafu nilikuwa nanyoshoa sana vidole kule msibani.
Kwa namna gani? Yani kwa nini unanyoshoa vidole?
Nilikuwa nanyoshoa vidole kwamba huyu ndio mwanamke alozaa naye. Alikuwa na maisha magumu, sasa hivi ana hela, yani nasemwa semwa. Huyu mwanamke sio bure, atakuwa akamtoa mwanae na kafara.
Story nyingi.
Stories zinakuwa nyingi pale. So alafu story hazijaanzia pale.
Watu wanaunganisha matukio.
Toka da.
Okay.
Hizo story zipo, watu waniongelea hivyo. Yaani watu wamekaa kaa vikundi vikundi wanaongea ongea.
Story zilikuwa ni mob.
Ehe, story zilikuwa ni nyingi, yani watu walishaanza kuniongelea ongelea. Haiwezekani juzi apate msiba, mwanae kafariki mazingira ya kutatanisha, mume wake naye kapata ajali. Halafu huyu kaondoka Mwanza miaka fulani tu. Sasa hivi inasemekana kwamba, kumbuka watu wanapeana taarifa kwenye dunia.
Na kwa wakati huo utajiri wako ulikuwa mkubwa.
Ulikuwa mkubwa, biashara zimeisha kuwa ni kubwa. Yaani ni mtu ambaye watu wananizungumzia kwenye saiko ya marafiki niliowahi kufanya nao kazi, watu nilokuwa nao. Yaani kuna namna watu wananifikiria, wanajiuliza huyu katoboa vipi? So unajua kama ambavyo ukishakwepo
Yaani design kama imekuwa ghafla sana.
imekuwa ghafla, alafu watu wanakumbuka mimi nilivyosumbuana na ule mwanaume, hasa marafiki zetu kule Mwanza. So alikuwa mfahamu kwamba avonisumbua, mara tupelekane mahakamani, mara nkaachika, yale manyanyaso manyanyaso, mara nikawa sina pa kuelekea. Watu vile vitu hawajavisahau. Alafu ghafla wakawa wanapata taarifa zangu kwamba nimerudiana naye, sijui mwanaume ataka kumchukua mie.
Na una pesa nyingi.
Na pesa nyingi, mwanaume nimemrudia anakuja kuishi na mimi da. Kwa hiyo kuna namna fulani hivyo ananiongelea ongelea, amani nilikuwa sina. Umeona? Kwa hiyo nilivyosikia tu watu wanatoka na mimi nikaenda. Tupo na shoga yangu, tupo na marafiki zangu wengine, tupo na wafanyakazi wangu. Hicho kipindi cha msiba wa mwanangu, biashara ndio ilikuwa imeanza. Mimi biashara kusema kweli sikufunga. Shughuli ziliendelea kama kawaida. Lakini kwenye ule msiba wa ule mwanaume mimi biashara nilifunga. Wafanyakazi wangu karibia wote walikubali kusafiri na mimi, nilikuwa nao. Wa sehemu za ofisi zangu zote nilikuwa nao. Na wale waliokuwa wanafanya kazi kwenye bodaboda zangu nikamwambia sitaki kwenye wiki hii, sitaki hesabu, naombeni mpumzike. Atakaotoka kwenda kufanya kazi ila atachukua yeye. Lakini kipindi hiki cha msiba sitaki kabisa tufanye swala lote la kuingiza pesa. Kwa hiyo kumbe wale wananiongelea toka wale wafanyakazi wangu wananiongelea
kwamba huyu ni vipi?
Kwa nini misiba inampata vile na mafanikio. Na pale ilikuwa imekuja gari nyingine nilikuwa nimeagiza hizi Costa za kufanya daladala, zilikuwa zimeingia mbili mwezi ule ule. Umeona? Kwa hiyo nilivyo zile zilivyofanikiwa kutoka bandarini zimelipiwa kila kitu, nilikuwa na house party ndogo tu kwa ajili ya kufurahia jambo langu, na niliwaalika kwa watu wanajua kitu kimefanyika kwa ajili ya mafanikio fulani. Nimenunua zile gari zimefanikiwa mpaka zimeingia, hazina wiki mbili ndo anafariki Dickson. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi watu walikuwa hawaelewi kinachoendelea.